Mheshimiwa Makonda, Kuna maafisa uhamiaji wanafanya biashara ya usafirishaji wa binadamu.
Baba.
Watu wanakufa. Watu wanakufa kwenye magari. Nataka nikuambie, hii uwanja nimeujenga mimi. Hii Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere kwenye uwanja amekaa pale. Leo mimi nakuwa mkimbizi ndani ya nchi yangu. Naandamwa. Nimeenda Tunduma. Kuna watu wanafungiwa ndani, nikupe picha mzee. Wakimbizi wanafungiwa ndani ya nyumba. Wakati kuna maafisa uhamiaji Tunduma. Yuko mwanamke mmoja alikuwa anafanya kazi hiyo. Anawafungia ndani. Wanawapiga wale watu, wanawarekodi, wanawatumia ndugu zao, tumeni hela mamilioni na mamilioni. Inachukuliwa, wanafungiwa kwenye mafuso, wanavushwa Zambia. Hii nchi ni ya baba taifa aliyoacha. Tukae ndani ya taifa letu. Kunyanyaswa. Tunaingiliwa ndani na uhamiaji. Kina mama wanakaguliwa mpaka machupi.
Basi baba.
Yule mama ana barua yangu yule mwenyekiti yule.
Mwenyekiti wa mkoa.
Nilimwambia hii nchi tulichangia na sisi.
Mzee ameisha.
Kwa nini?
Yameisha.
Leo hapa tunazungumza, nikwambie. Jana wamekamatwa, kuna wakimbizi wako kule, sijui ni wa nchi gani. Wako kituo cha polisi pale. Nakupa habari. Wanaowabeba wale wakimbizi mpaka wanafika Sumbawanga ni kina nani? Ni kina nani wanawaleta mpaka hapa? Kuna wasichana wadogo wanakamatwa, pesa zao zimeshachukuliwa, zimeshawekwa mfukoni. Yule anawasafirisha na hawa wanaohusika wahamiaji. Haya mateso kwenye nchi hii ya Tanzania. Leo tunasikia Msumbiji wakimbizi wanapita hapa, wanarudi kwetu Tanzania kutuzuru. Sisi wa Tanzania tunashindwa kuwa wazalendo ndani ya taifa letu. Nani atakayelinda taifa hili kama afisa uhamiaji anafanya mambo ya kiajabu namna hii? Sendege yupo, mpigie simu. Mkuu wa mkoa aliondoka, usalama wa taifa, mzee wangu nampenda. Nilisimama kidete ndani. Mkuu wa mkoa wa Njombe wa Mbeya, nimekwenda kumkamata yule mama. Mimi hapa sijatumwa na mtu. Mimi kwa hela zangu mpaka nimeishiwa. Nimeenda nikakamata yule mama. Amesafirishwa kupelekwa Somalia, amerudi. Aliposikia anatafutwa tena, amerudi. Yuko na Manga boda, amekaa upande wa Kenya. Nasafirishwa watu wanaletwa huko. Haiwezekani mtu anatoka Ethiopia, Somalia, nchi za mpaka Sumbawanga kama hakuna kiongozi nyuma. Nchi tunaipeleka kwingine siko. Baba wa taifa alikuwa anatupenda. Mimi nataka niseme kutoka moyoni kwangu. Na nakufa na nchi, nimevunjika mguu kwa CCM, napiga kampeni mheshimiwa aishi yule pale. Nimemaliza mheshimiwa mbunge.
Pole baba.